Leo tumepata nyama. Nyama ya mtoto mbichi, mtoto mlaini. Leo ni siku ya kufurahi.
Allah! Allah! Allah!
Hey, ndugu. Vipi? Naona umekuja na mtu mwingine tena.
Ndio mkuu. Nimekuja na huyu kijana.
Ndio.
Na yeye anataka kujiunga katika hii chama letu. Karibu tukae.
Sogea hapa.
Sogea kwa hapo. Usiogope, unaogopa nini?
Kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini, kaa chini. Unataka mali? Mali utapata.
Kama nilivyokuelekeza. Yaani usijali kabisa. Huyu ndio mkuu wangu.
Mimi naitwa mtaalamu Liandembekelekele.
Kama ni hela tu ndio mahali pake hapo. Usijali kijana.
Huyu ni pesa.
Yaani hii ni hela unavyoiangalia hapa hivi.
Mbona kachoka? Itakuwa hela, mbona kachoka hivi?
Unataka pesa, utaki pesa?
Nataka pesa.
Wewe unashtuka nini?
Kapotea.
Kapotea. Wewe unataka hela?
Ndio nataka hela.
Kaa sasa msubiri mkuu arudi.
Yeyu.
Kaa hapo.
Yeyu. Kupata hela kazi.
Wewe unafikiri mchezo eh?
Kamerudi.
Ndio kamerudi. Tulia sasa, unaenda wapi? Si unataka hela?
Ndio nataka hela.
Sasa inabidi umwambie yale yote ambayo nilikuambia kule. Ehe, niambie mdogo wangu, maisha yanasemaje?
Baza. Maisha kama unavyoyaona. Mimi na hali ngumu sana. Mimi na hali ngumu. Na hali ngumu, nakosa hata hela ya kubadilisha nguo.
Nakuona mimi nikajua labda unaona umekuja site.
Hamna baba.
Kumbe ndo maisha yako jinsi yalivyo.
Ndo maisha yangu yalivyo. Sex ndo maisha yangu.
Ndo shati yako hii ya mtoko au ya mtaani tu hivi.
So hii ndio mtoko, sina nguo nyingine. Mke wangu mjamzito. Mtoto wangu ana saratani ya kansa.
Ana saratani?
Ya kansa. Ila hapa hata sijui nafanyaje. Naona dunia imenilemea. Naona bora ardhi ijigeuze inifunike nife.
Hapana mdogo wangu.
Maisha ni magumu brother, maisha ni magumu.
Hapana. Kwanza nikwambie pole sana.
Asante.
Pole sana. Wewe umezaliwa katika familia ya kimaskini.
Na umekulia katika familia ya kimaskini.
Ndio. Ndio.
Na bado unaendelea kukua kimaskini maskini.
Ndio.
Ikiwezekana unaweza ukafa kimaskini na ukazikwa kimaskini.
Inawezekana kwa sababu si maskini.
Sasa kwa nini iwe hivyo? Na wakati wewe una akili zako. Wewe una akili kabisa.
Ndio, na akili ndio naenda chooni na kunya, na kula.
Sasa nini kinakufanya hadi leo hii bado wewe upo maskini? Yaani unakuwa maskini. Mimi naweza nikakushauri kitu au nikakusaidia mawazo, nikakutanua ubongo wako. Ukawa unaangalia mbele, usio unaangalia hapa mbele yako. Wewe unaangalia mbele kabisa kule. Sio unaangalia hapa tu kama kondoo. Maisha sasa hivi tunayangalia hivi, maisha unayangalia hivi. Uone huu mjengo mimi. Usiangalie watu wanatembelea magari. Hela zipo, hela zipo. Nikwambie hela zipo.
Blaza, ngoja kwanza. Bado naweka kwenye fumbo. Yaani bado hujaniweka wazi. Bado umeweka kwenye fumbo. Hela zipo, hela zipo, ziko wapi mbona mimi sizioni?
Ndio wajanja sisi tunazitumia. Ila wewe kama wewe, yani akili yako ambayo imelala na mawazo yako yamelala, utaendelea kuwa maskini hivyo hivyo. Ipo hivi.
Ipoje?
Wewe inabidi nikupeleke sehemu kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu.
Kwa mtaalamu. Sio mtaalamu huyo ambao unamjua wewe wao hawa feki feki. Hapana. Yaani kule ukienda ukimelezea tu shida zako zote, anakusaidia vizuri kabisa, na wewe utakuwa na hela, utakuwa kama mimi. Sasa mimi na magari, nyumba hii hapa kali. Hii hapa bado haijaisha. Ila ndio hivyo nataka kuifanyia finishing. Kuna hela moja hivi ipo sehemu ile nikiishika tu ndo namalizia.
Blaza, mimi niko tayari kwa vyovyote.
Upo tayari?
Naona maji yamenifika hapa. Maji yamenifika hapa. Mimi vyovyote vile niko tayari.
Unajua unaambiwa hivi, juhudi zako na maarifa zako ndio mafanikio ya baadaye.
Yako.
Sasa wewe huu ulazo ubongo wako uendelee kuwa maskini hivyo hivyo.
Blaza.
Basi kwa hiyo cha kufanya sasa hivi saa ngapi?
Saa 4.
Ah, sio saa 4. Sasa hivi saa 7.
Basi blaza tutaenda. Basi mimi ngoja nikuache. Mimi nashukuru kwa ushauri. Mimi nadhani tutaenda huko. Mimi nimechoka. Maisha magumu. Ndio.
Usi unataka hela?
Ndio nataka hela.
Si unataka usio unaniomba mimi?
Ndio nimesha kuomba, mbona navaa nguo imechanika.
Ehe, sasa ndio nishakufikisha kwa mkuu. Yaani toa shida zako zote, muelezee shida zako zote, mwambie huyu.
Eleza shida. Hapa tunatatua shida. Sawa?
Sasa ndiyo mkuu.
Haya, ongea tuambie masharti yako.
Mkuu, nataka niongee jambo langu.
Ongea.
Mimi nataka hea, niwe na hea nyingi.
Zipo za kutosha.
Unaona navaa nguo imechanika.
Utasahau.
Sina mbele wala nyuma.
Utasahau shida.
Duniani
Dunia ya kwetu.
kuna mtu anajiuliza duniani nimekuja kuteseka au nimekuja kuhangaika?
Uzembe wako ndio utasababisha uteseke. Sisi ndio wenye pesa.
Mwambie bwana haraka, tuna mambo mengi ya kufanya.
Unataka pesa
Nataka pesa, nataka niwe kama kaka jamaa.
kama kaka, usiwe tegemezi.
Kaka jamaa, kama hey.
Sharti la kwanza, sikiliza kwa makini, sikiliza kwa makini. Sharti la kwanza, unatakiwa uende kwenye makaburi kuanzia saa 6 usiku ulale mpaka saa 10 ndani ya muda wa siku 7.
Usijali. Haya masharti madogo sana.
Masharti mepesi.
Tulia.
Hakikisha hakuoni mtu, sawa?
Sawa mkuu.
Sharti la pili,
Usiogope.
nunua jeneza, weka ndani kwako.
Wewe.
Haya ni mambo ya kawaida sana.
Jeneza
Msikilize mkuu.
Unataka utaki,
nataka hea ndio, lakini masharti
tuliza akili, mtoto wa kiume, tuliza akili, mtoto wa kiume.
Umezaliwa kupambana na kutafuta. Sharti la tatu, unatakiwa ulale na mamako mzazi.
Wewe, hiyo sitaki. Hiyo sitaki, hiyo sitaki. Nitembee na mamangu. Wewe. Kama bibi sitaki utajiri. Nabaki na umaskini wangu hivi hivi.
Unaenda wapi sasa?
Kaa chini.
Ushajua masharti yetu afu unataka kukimbia.
Sitaki hela, sitaki hela.
We
Unataka nini sasa?
Nataka niishi.
Rashidi, nitamgeuza kuku, tena kuku jike.
Mkuu, yaani ushamwambia masharti yetu yote, afu sasa hivi anataka kwa hiyo nataka kutoa siri za kambi, si ndio?
Anatoa siri ya kambi. Unataka kumdhalilisha huyu, sio?
Sasa mkuu ukiniguza kuku jike sintapandwa mimi.
Nitakutafutia jogoo.
Utajua mwenyewe.
Utakuwa unataga mayai.
Tulia.
Sitaki utajiri.
We. Unataka kwenda wapi?
Naondoka nyumbani.
Rashidi, vijana kama hawa usiniletee.
Ndugu yangu, ndugu yangu, ndugu yangu. Tukutafutie jogoo akupande.
Kama hataki anachinjwa.
Ndugu yangu, narudia tena. Ndugu yangu, ndugu yangu. Tukutafutie jogoo akupande. Nakuuliza kwa mara ya mwisho. Ndugu yangu, ndugu yangu.
Akishindwa anitagie mayai.
Tukutafutie jogoo akupande.
Haja atutagie mayai.
Masharti madogo kabisa unashinda kuyatatua kweli?
Sikiliza kijana, acha nimrudishe nimuulize kwa mara ya mwisho. Weke chini. Unachezea. Simama.
We, ndugu yangu.
Rashidi, hakuna masiara kwenye hii kazi. Hakuna masiara. Ongea na ndugu yako kama yupo tayari kufuata masharti ama kugeuzwa kuwa kuku atafutiwe jogoo. Kuku jike atafutiwe jogoo. Kama yupo tayari aseme. Sina mchezo.
Umesikia? Kwa hiyo upo tayari kuwa mwanachama? Upo tayari kukubali masharti yetu?
Au basi. Maswala kutafana jogo sitaki. Kwanza leo mimi ni mwanachama.
Safi.
Safi sana kijana.
We mwanaume, mwanaume
Kwani ni mimi wa kike? Shwai nini?
ungekataa uone.
Kwanza leo wewe
Si mwanachama au?